A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa bariki wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo tunazungumzia tena YouTube yetu mpya hii. Na mazungumzo yetu ni yale yale na nia yetu ni ile ile. Nia kubwa ya Bilal Online TV ni kuwafanya Waislamu warudi mahali pamoja, kama tulivyozungumza mara moja kwanza na tunazungumza tena. Uislamu ambaye Mwenyezi Mungu wake ni mmoja, mtume wake ni mmoja, kitabu chake kimoja, na hata Ahlubaiti baada ya kuchaguliwa Allah mwenyewe kuipitisha, basi Ahlubaiti ni moja tu. Bana, unaweza kusikia kwamba mtume ameoa nyumba nyingi, kaoa na alikuwa na wake wengi, kwa maana familia mbalimbali aliungana nazo, lakini Ahlubaiti ni moja tu. Kwa hivyo hakuna sababu kwamba sisi tusiwe wamoja. Kwa hivyo makusudio haya tunayozungumza sasa na tutakayozungumza mengine baadaye, lakini nia yetu kubwa, kila mmoja ayatizame kwa dhamiri hiyo kwamba tunataka tuwe wamoja. Na mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka, jambo alilokuwa akilipigia kelele sana ilikuwa ni umoja. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani pia anatutangazia kwamba sisi Waislamu anataka tuwe pamoja. Na hapa tulipofika sasa hivi tumefika kwa sababu kuanzia wakati ule baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufumba macho, yani kukabiliwa na mauti, basi umoja uliondoka umoja, watu wakaparaganya. Masahaba wetu waliparaganya, wakawa wako mbali mbali, wakajifanya wakawa makundi, wakaisahau aya na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayosema kwamba waqtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Waliacha kushikamana masahaba. Kwa bahati mbaya tunasema hivyo, na kwa kuwa ni mambo ya haki lazima tuiseme haki. Masahaba wakaacha mshikamano wa maelezo ya Mwenyezi Mungu, tumefanya wakafarikiana, na matokeo kama tunavyosema siku zote, yanapoachwa maneno ya Mwenyezi Mungu yasifatwe, au yanapoachwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yasifatwe, basi ni lazima yatatokea madhara. Na baada ya kuhitilafiana masahaba, madhara yakawa makubwa. Waligombana, wakapigana, wakauana, na mpaka wakagawana, mpaka wakakufurishana. Wale waliokuwa Waislamu walioshika wakaitwa makafiri, watu walioshika nasaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia nasaha ya Mtume, hawa pia nao wakakufurishwa wakaitwa makafiri. Na hii ndiyo matokeo ya kuhitilafiana. Allah mwenyewe anasema waqtasimu bihablillahi jami'an wala tafaraku, mshikamane. Kwa hivyo sisi tunachosema, pamoja na matokeo mbalimbali yaliyotokea kwa masahaba, lakini sisi juu yetu bado dhamira yetu iko pale pale, na amri ile haikufutwa, iko pale pale. Lazima tushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala tusifarikiane. Sio kwamba kwa sababu walifarikiana, wakagombana, wakapigana, wakauana, sasa na sisi ndio tumepata tiketi ya kukaa mbali mbali. Hakuna. Na sisi vile vile tunatakiwa tuwe pamoja, tushikamane, tuwe pamoja na wala tusifarikiane. Haya yaliyotokea kwa masahaba, hayatupi sisi njia, hayatupi sisi amri ya kuweza kufarikiana. Lazima tushikamane. Dini yetu moja, mtume wetu mmoja, kitabu chetu kimoja, na Ahlul Bait pia ni moja. Kwa hivyo lazima tushikamane, tuwe pamoja, wala tusifarikiane. Hii ndio amri iliyokuja, na sisi tunawajibika kufanya hivyo. Na kama hatukufanya hivyo, tukasema basi mambo yaende hivi hivi, basi na sisi tutaingia ndani ya makosa. Wenzetu watakuwa kwa mfaraka na kuacha kushirikiana kwa pamoja, wameingia ndani ya makosa, basi na sisi tutaingia ndani ya makosa. Sio kwamba wao wameingia ndani ya makosa masahaba, na wengine ukisema kwamba masahaba wameingia ndani ya makosa, masahaba wamefarikiana, masahaba wamepigana, masahaba wakauana, anakuona wewe kama unafanya kufuru vile. Manake masahaba bwana, wewe utawatangaza masahaba wa mtume, utawatangaza kwamba wamepigana kama wameuana, wamepigana, wameuana, wamepigana na wameuana na wakafarikiana.
Na mfaraka huo waliofanya ndio sisi umetufikisha hapa mpaka leo tunadhalilika, tunadhalilika. Na tunasema kwamba maswahaba ni binadamu, ni binadamu. Wao hawakulindwa na makosa. Kwa hivyo yoyote aliyokuwa hakulindwa na makosa na Allah, hakuwekewa pazia la kulindwa na makosa, hakuwekewa njia ya kulindwa na makosa, huyu ni binadamu, atakachokifanya chochote si ajabu. Watu wako na ajabu kama ingetoka ndani ya amri, kwamba ingetoka mtume ndani ya amri, hapo tungeona ajabu. Ingetoka sahaba Saidina Ali, hapo tungeona ajabu. Ingetoka Hassan, Hussein, Fatuma, hapo tungeona ajabu, kwa sababu hawa wamewekewa ulinzi maalumu ili wasije wakaingia katika makosa. Wamelindwa katika mambo yao na wanatembea, walikuwa wakitembea na ndani ya ulinzi. Kwa hivyo wao haikuwa sababu, hawakuwa na njia yoyote ya kutoka, ya kufanya kufuru au kusababisha kuvunjika uhusiano au kusababisha vita. Wao hawamo, lakini waliobakia wote, pamoja na kwamba tunasema radhiallahu anhum, lakini bado ni binadamu na wanaweza kutoka wakaingia ndani ya makosa, na si ajabu. Na hata haya waliofanyia pia si ajabu, waliofanya si ajabu, si ajabu kabisa, ni katika sehemu la fungu la ubinadamu, la ubinadamu. Na sisi tunasema hili halitupi sababu ya kuacha njia. Sisi tunawajibika kubakia pale pale, kurudi kutizama wenzetu wameteleza wapi, wameteleza kwa hapa na hapa. Sisi tunawajibika kufanya nini? Tunawajibika kutengeneza. Kama iktisamu iliondoka, lakini aya haikuondoka, aya bado iko pale pale, wala tafarraku waktasimu bihablillahi jamian wala tafarraku. Aya iko pale pale, inatukamata kila aliyopo. Kwa hivyo shekhe wa sasa, shekhe aliyoko sasa, mufti aliyoko sasa, mcha Mungu aliyopo sasa, mwanachuoni aliyopo sasa, na mtu wa kikawaida aliyopo sasa, Muislamu mwenye imani anafaa ajue kwamba anawajibika kutengeneza mshikamano. Hii bado iko ndani ya shingo zetu, na yoyote atakayekataa akashika yale yale ya farka, akawa yeye anapigia nguvu farka, anatilia maji yale mambo ya farka na matatizo yaendelee vile vile, pengine kwa sababu yeye kuna faida anapata, kuna faida anapata, anatumika na faida anapata, lakini hiyo faida anayopata hii itakuwa hasara siku ya Kiyama, na atakuja jua kwamba nimeingia ndani ya hasara, wakati ile roho yake sasa inaanza kutoka pale, ndio atakapotambua kwamba kumbe nimeingia ndani ya hasara. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema YouTube yetu iliyopita kwamba historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inafahamika wazi, iko wazi, na mashekhe wanaijua, wanavyuoni wanaijua, maprofesa wa dini wanajua, watu wa kawaida wanaijua, wengine wengi tu wanajua historia yake kuanzia tumboni mwa mama yake mpaka katika kufa kwake, watu wanajua. Lakini sasa kwa bahati mbaya na ajabu iliyojitokeza, historia ya mtume yote inafahamika. Kila mmoja ukimwambia, kila wale maulama wote kwambia, watakueleza mpaka alipokuwa miaka 7 alikuwa vipi, alipokuwa 10, 15 alikuwa vipi, mpaka akafika 20, 22 akapata nini na nini. Basi watakueleza moja kwa moja mpaka kupewa utume, mpaka kutoka Maka kwenda Madina, mpaka kufa, kuingia kwake yeye katika mambo mbalimbali, na mpaka siku ambayo zimebakia hizi siku 12, siku 42. Sasa mtume amebakisha siku 42 kufa kwake. Na hapa katika siku hizi 42 alipozibakisha siku hizi, sasa hapo ndio ulipigiwa mihimili Uislamu. Dini ikapigiwa uhimili ndani ya siku 42 za mtume. Lakini ajabu, siku hizi 42 zake za mtume hizi ndizo zilizopigiwa ribiti, zimetengenezewa fitina kubwa zisieleweke, watu wasifahamu, kwa sababu ndani ya siku hizi 42 ndio mtume katangaza kila kitu, kila kitu katangaza. Na aya za Mwenyezi Mungu zilizokuja mwisho kabisa, aya mbili ambazo hizi zimekuja mwisho, baligh ma unzila ilaika min rabbika, Hii aya hii, balligh ma unzila min rabbika fa in lam tafalu fama ballaghta risalataka, wallahu yakhsimuka minan nasi. Allah anamwambia mtume sasa, ndio hizi siku 42, na kuanzia siku hizi 42 ndio Uislamu sasa. Waislamu hawajui, mpaka wanasubutu kusema, wengine wanasubutu kusema kwamba mtume bwana hakuacha ukhalifa mtume, hakumchagua Sayyidina Ali, yani kuonesha kwamba baada yake ashike Sayyidina Ali. Mtume hakuzungumza habari nimekuachieni vitabu viwili, nini, mihimili miwili, taraktu fikum vizito viwili, hakuacha, hakusema hivyo. Yani hapa sasa ndiyo yanakataliwa mengi katika hapa, lakini tunasema tarehe 28, tarehe 18, tarehe 18 mfungo tatu baada ya hija, ambayo hija hii ndio inaitwa hija ya kuaga, manake mtume hapa hakuhiji tena. Baada ya kusimama hapa mahali panapoitwa Kum, akazungumza na maswahaba katika Badr Kum, yani uwanja bonde la Kum, hapa ndio alisimama kwa mara ya mwisho mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa ndio alisimama na maswahaba zake. Maswahaba zake wote wengi sana walikuweko hapo, na ilikuwa mfungo tatu tarehe 18 ndio mtume sallallahu alaihi wasallam alisimamisha watu mahali hapa, na hapa ndio ilikuwa kisimamo chake cha maswahaba zake ndio kilikuwa cha mwisho. Baada ya hapa mtume alirudi nyumbani na maradhi yakaanza kumpata kidogo kidogo, na moja kwa moja hakuweza tena kupona, bali alifariki ndani ya siku 42. Na katika siku hizi 42 mahali hapa Kum, hapa ndipo ziliposhuka aya. Wanachuoni wanatuambia hapa ndio ziliposhuka aya za mwisho, na mtume kwa lugha nyingine, huu ndio ulikuwa mkutano wake wa mwisho. Baada ya mkutano huu atakwambia mtume alikaa na masahaba zake wengi akazungumza nao, basi huyu mwambie kapotea njia. Hapa ndio alisimama na akawa ndio mkutano wake wa mwisho, na maswahaba hapa walikuwepo wengi, waliotoka Maka wote kurudi Madina, waliotoka Maka na Madina, waliotoka Maka wote kurudi Madina, kwenda Shamu, kwenda sehemu nyingine, wote walikutana hapa sehemu ya bonde la Kum. Mtume aliwakutanisha hapa na akasema, akatuma mtume, kwa sababu walipofika hapa, kama tunavyoonyesha, tunavyojua watu wanapotoka na mtume hija ikishamaliza, basi wote wale wanaokuja Maka na wanaokwenda sehemu nyingine, labda kama hivyo Syria au sehemu nyingine, wale wote hufuatana na mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baadhi kwa historia mbalimbali wao hutangulia. Kwa hivyo mtume alipofika hapa katika bonde la Kum pale, yeye aliamrisha masahaba wote wakae pale, wakasimama pale. Na mtume pale akaona kwamba kuna wengine wameshatangulia mbele, kuna wengine wanakwenda Madina lakini walitangulia katika msafara. Akatuma watu wenye vipando, akawaambia watu waliotangulia mbele kawaiteni warudi hapa Kum. Waliokwenda Shamu pia wakatuma watu waliosogea huko nao warudi pale Kum. Na waliokwenda sehemu nyingine, kila njia, maanake pale palikuwa kama ndio njia ya panda. Watu walipofika wengine wote wakaitwa hapa. Mtume ndio alisimama, na hapa ndio alisimama na makundi yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayasimamisha hapo Kum, akayasimamisha hapo tarehe 18 mfungo tatu wanatoka hija, makundi yote yakasimamishwa hapo, kwa sababu ndio kisimamo cha mwisho alichosimama mtume na sahabu zake. Hakusimama tena. Na baada ya mtume kushuka hapa na kueleza aliyoeleza hapa, basi hapo tena mtume hakupata tena kukaa kwenye kundi lolote jingine. Baada ya kumalizika hapo walirudi Madina, na baada ya kufika Madina mtume swenene maradhi yale yakamuanza mpaka kufikia hatima yake ya mwisho. Na alipofika hapo na maswahaba wakarudishwa, waliosogea mbele wakarudishwa hapo, mtume aliamrisha kijengwe kidungu, pajengwe membari, ikajengwa membari. Wakati huo huo, baada ya kujenga membari, yeye mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya membari, akazungumza maneno mengi ambayo leo watu Hawayajui wala hawayazungumzi maneno aliyozungumza Mtume hapa, wala hawayataki, kwa sababu wao wanafuata maslahi, na wakitizama maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dunia yao yatawaondokea maslahi. Na ukiona wanapiga vita, wanapiga piga hapa, kwa sababu hapa ndio aya ya mwisho iliyoshuka. Aya mbili zilishuka hapa, za mwisho zilishukia hapa. Maelezo ya mwisho ya Qur'ani yalimalizikia hapa. Kisimamo cha mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alichosimama na maswahaba wake kikubwa kuliko chochote. Baada ya hapa hakusimama kisimamo chengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya membari. Alipopanda juu ya membari akamuhimidi Mwenyezi Mungu. Alipomaliza kumuhimidi Mwenyezi Mungu akasema maneno mengi. Baada ya kumaliza kusema hapo hapo akamwamrisha Ali bin Abdul Muttalib, akamwambia Ali, panda kwenye membari. Akapanda juu ya membari. Juu ya membari wakawa wamesimama watu wawili, waliobakia wote wako chini ya membari. Na tukisema hivyo manake walikuwepo maswahaba wengi takriban wote, na hawa wakubwa ambao wote tunakubaliana sisi kama ndio maswahaba wakubwa, na hapa wao walikuwepo, sio kwamba hawakuwepo. Lakini Mtume alimpandisha Ali juu ya membari. Alimpandisha juu ya membari Ali, katika jumla aliyosema akasema hivi: yoyote ambaye mimi ni mtawalia wa mambo yake. Tuyasikilize maneno ya Mtume haya. Mtume anawaambia maswahaba radhiallahu anhum, yoyote ambaye mimi ndio mtawalia wa mambo yake, basi Ali atakuwa mtawalia wa mambo yake baada yangu. Sasa yule anayesema hakuacha chochote Mtume wala hakufanya chochote, hakuna sehemu inayosema haya maneno kasema Mtume akiwa juu ya membari, yoyote ambaye mimi ndio mtawalia wa mambo yake, basi Ali atakuwa mtawalia wa mambo yake baada yangu mimi. Baada hapo akamwambia Ali, panda katika membari. Ali akapanda kwenye membari. Alipopanda kwenye membari Ali, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaunyanyua mkono wa Ali mbele ya maswahaba wote. Tarehe 18 mfungo 3, watu mwezi wa Hija, watu wote maswahaba wanatoka Hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake mtukufu akanyanyua mkono wake mtukufu wa Sayyidina Ali, akaunyanyua juu. Ndio akasema, yoyote ambaye mimi ndiyo mtawalia wa mambo yake, basi huyu Ali ndiyo mtawalia wa mambo yake baada ya kuondoka mimi. Haya Mtume alisema. Sasa nini tafsiri ya hapa? Nini tafsiri ya hapa? Sasa anasema Mtume kaondoka tu, lakini hakuacha mrithi wake, hakuacha mtu wa kusimamia mambo yake badala yake. Asiache vipi? Basi Mtume amekuwa hana maana. Wewe unafanya maskara ya Mtume Muhammad, unafanya sio Mtume. Sio Mtume tu. Ukisoma Qur'ani utaona na manabii wengine kabla hawajafa waliwaambia kina Yakubu, nini mtaabudu baada ya kuondoka mimi? Anawachia hekima. Nabii mmoja anawauliza watoto wake, watoto wangu, mimi naona safari sasa hii imenikabili safari. Na mtamwabudu nani? Huyu anautengeneza umma wake, anatengeneza familia yake. Nini mtaabudu baada ya kuondoka mimi? Na watoto wakajibu, tutamwabudu Mwenyezi Mungu bwana. Jawabu yao kwa kifupi, tutamwabudu Mwenyezi Mungu, hatutuachana na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila nabii wakati akitaka kuondoka lazima ausie umma wake, lazima ausie watoto wake. Na ukisoma ndani ya Qur'ani utakutia mausio ya nabii kwa watoto wake au kwa umma wake mengi yapo. Sasa ajawe Mtume Muhammad ndo asahau, aondoke, aghafilike, na Mwenyezi Mungu naye asahau kumkumbusha. Awe watu ameondoka hakuacha chochote. Wakati Mtume Muhammad mwenyewe anasema, yoyote ambaye atakayefika wakati wa kulala, akifika kitandani kwake aandike usia, aeke chini ya mchago wake. Hadithi ya Mtume, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yoyote, kama tungekuwa tunafuata kila mmoja wakati anataka kulala, basi kwanza engeandika wasia wake akaweka kwenye mchago. Akifa watu wanafungua mchago wanatizama akasema nini huyu maneno yake ya mwisho. Bwana Mtume aliyechukua nafasi hiyo akatoa nadharia hiyo ya kufuata watu wake mmoja mmoja ndani ya familia zao, Aje asahau yeye kutoechea mtu wa kutuongoza? Aje asahau yeye kuweka nasaha kwa umma wake? Kwa hivyo wanaosema hivi wajue wanafanya matusi makubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema matusi mabaya sana kwa Mwenyezi Mungu. Hawezi Mwenyezi Mungu akamwachia mtume eti watu basi alafu waachiwe tu, waachiwe tu kama vile kondoo ndani ya pori, kila mmoja sasa afanye atakavyo. Manake kwa lugha nyingine, kama ikiwa mtume kaondoka hakuacha, sasa haya yanayotokea atalaumiwa nani? Nani atalaumiwa? Ikiwa mtume hakuwaachia umma huu mlezi wa kueleza, hakuonesha mpango baada yeye anakufa, lakini nini tufanye nini? Tutizame wapi? Tukumbatie wapi? Tuaminie wapi? Hakufanya, aliacha tu. Basi tuseme kama hivyo. Ndio maana yakatokea haya, kila mmoja ambaye sio chake naye alisema chake, maana yake ndio hiyo. Kwa hivyo sasa makosa yatakuwa nani? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha na halafu akawaacha umma hivyo hivyo, kama imetokezea sasa kila mmoja akisema hili la kwangu, hili la kwangu, mimi ndo nastahili, mimi la... Sasa makosa ya nani sasa? Makosa ya nani? Maana tunamtangaza mtume kwamba yeye ndio katufanyia makosa, kwa sababu engetupangia mpango akatuwekea yule ambaye wa kutuongoza, basi hakuna mtu angehalifu wala haya yasingetokea, lakini kwa sababu hakutuwekea. Kwa hivyo wale wanaosema maneno kinyume na haya waangalie sana, wanasema jambo la hatari, wanamzulia Mwenyezi Mungu uongo, wanamzulia Bwana Mtume uongo. Mtume alichofanya ni hiki, alipanda juu ya membari akampandisha Saidina Ali, halafu akawaambia, enyi alhadhiruna, masahaba zangu, na kujulisheni hivi, yoyote ambaye mimi ndio natawalia mambo yake, basi huyo Ali ndio atakuwa mtawalia wake baada ya kuondoka mimi. Sasa unasemaje? Engesema yoyote baada ya kuondoka mimi, huyo Abubakari ndio atakuwa ndio mtawalia wa mambo yake, ingekuwa basi hakuna tena chengine hapo. Yoyote ambaye nilikuwa mimi ndio mtawalia wake, wakati nikiondoka mimi, Uthmani, Omari atakuwa ndio mtawalia wake. Hii ndio ingekuwa shabaha na pangekuwa hapana chochote, na hayangetokea tena mwingine yoyote akavunja hii amri. Na hapa ndio Mtume sasa anaukabidhisha umma wake kwa wanaofaa kukabidhishwa. Yoyote ambaye mtawalia wa mambo yake nilikuwa mimi, basi nitakapoondoka mimi, huyo Ali ndiyo atakuwa mtawalia wa mambo yake. Sio hivyo tu, akamwambia tena Haruna na Musa. Wakati wa Haruna na Musa, pale ambapo Musa akiondoka, basi alikuwa anamwachia Haruna. Tarehe 18 mfungo 3, hija ya mwisho, katika mkutano mkuu ambao mtume hajawahi tena, na baada ya kushuka hapo kilichomwandama yeye ni senene ya maradhi basi mpaka kufa. Akamwambia Waislamu pale, Saidina Omar alikuwa hapo, Saidina Uthman alikuwa hapo, Saidina Abubakar alikuwepo, na masahaba wengi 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 walikuwa kwa kama si kwa mamia, kwa maelfu. Akawaambia tena, wakati anapokaa Musa akiondoka, mahali anapoondoka Musa, mahali anapoondoka Musa hushika Harun, kwa maana anawajulisha masahaba kwamba Musa, Haruna ndio alikuwa naibu wa Musa. Kwa hivyo Musa akiondoka anamwachia Harun. Kwa hivyo na mimi Haruna wangu mimi ni Ali bin Abi Talib. Haruna wa umma huu ni Ali bin Abi Talib. Haruna wa umma huu anawaambia yuko juu ya kiriri, Sayyidina Ali yuko pale juu, mkono wake uko juu. Huyu ndiyo Haruna wa umma huu, kwa maana nitakapoondoka mimi, huyu ndio atashika ukhalifa baada yangu. Sasa wanaosema mtume aliacha tu hivi, aliacha hivi hivi, ataacha. Wewe unafikiri mtume ni mlevi? Unafikiri mtume anakwenda wama yantiku anil hawa? Yeye hasemi isipokuwa in huwa illa wahyu. Wahyi, yeye akizungumza wahyi, na yeye alikuwa chini ndani ya dhamana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwe na Allah naye hajui kwamba mtume wangu anaondoka, kwa hivyo lazima huu umma ni ukabidhishe mtu mwingine, hajui.
Iwe na Mungu pia hajui. Haya ni maneno ya kilevi. Na ndugu zangu nawaelezeni, ndugu zangu naambia, mashehe zangu nawaambia, mashehe tafadhalini, waelezeni watu, waelezeni, tuelezeni, tuelezeni. Wazaka albatil inna albatila kana zahuka. Umefika wakati haki sasa isimamishwe, batili iondoshwe. Hapa tulipofika tumefika kwa sababu tumevunja, wenzetu wamevunja makubaliano waliokubaliana na Mtume, wakavunja, ndio tukafika hapa. Na sisi wajibu wetu nini? Sisi wajibu wetu sio kuunga mkono kuvunja, sisi tuunge. Awambia Haruna ndio aliyokuwa akishika mahali akiondoka Musa, na huyu Ali bin Abi Talib huyu ndio Haruna wa umma huu. Sasa wewe unaposema hakuacha, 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 basi ameacha hivi hivi tu. Huyu Harun, huyu nani? Huyu Ali ndio Haruna wa umma huu, anawaambia pale. Halafu hakumaliza, akawaambia tena, akaomba dua, akasema Mwenyezi Mungu. Sikilizeni jamani, mashekhe vipi? Semeni haki. Ana yufakuni, kwa nini mnapinga haki? Ana washekhe, maulama, kwa nini mnapinga haki? Viongozi wa dini, kwa nini mnapinga haki? Watu wenye akili, kwa nini mnapinga haki? Ana yufakuni, kwa nini mnapinga haki ya Mwenyezi Mungu? Mnaipinga? Mambo yalikuwa wazi mchana, bado hamtaki kuyadhihirisha, hamtaki. Halafu hapo hapo Bwana Mtume akafanya dua. Hapo hapo alijua kwamba huyo Ali atapingwa, Ali atapingwa radhiallahu anhu, atapingwa, atapata tabu. Kwa hivyo akaomba dua, akaomba dua, na dua aliomba ndio hii: E Allah, e Allah, mtie nguvu atakayemtia nguvu Ali. Haya maneno anasema. Sasa we bado hautaki kufuata haki, hautaki. Anna yufakun, vipi mnapinga haki? Msipinge haki bwana. Wakul jaa alhaq wa zaka albatil inna albatila kana zahuka. Ni wakati sasa wa kushikamana na haki na batili tukaondosha, tukaingia ndani ya dini kikamilifu, tukashikamana kikamilifu. Ni wajibu wetu sisi ndugu zangu Waislamu, tushikamane kikamilifu. Mtume akaomba dua akasema, e Allah, nakuomba Mwenyezi Mungu mtie nguvu yoyote atakayemtia nguvu Ali, nawe mtie nguvu, na mpige vita yoyote atakayempiga vita Ali, na wewe mpige vita. Maswahaba radhiallahu anhu wanasema, wakaitikia amin. Sasa hapa wewe bado una upofu tu. Kwa nini tuwatangazie watu, watangazieni watu. Tunataka tuungane, tuwe kitu kimoja, turudi nyuma, tukamate yale maneno ya Mtume na mafunzo yake. Sasa leo wewe bado unapita mkoa kwa mkoa, hamna ono, hamna Omari ndio nini, Abubakari sijui hivi. Sasa haya basi yote tuyaache. Hatusemi tunamchukia Abubakari, lakini hapa tunasema, na huko nyuma tulisema aliteleza utamu ule na raha ya uamiri, yeye aliupenda. Kama aliupenda nafsi, ndio hivyo. Na Mtume alisema, aliwaambia maswahaba, aliwaambia, namaliza tutarudi. Mtume nini aliwaambia maswahaba? Tasema, Mwenyezi Mungu nakuomba yoyote atakayemsaidia Ali. Alijua Mtume Ali sasa anaingia kwenye matatizo, lazima nimfanyie dua wazi wazi. Hawa ambao walioko hapa, hawa matatizo yatatoka kwa hawa. Kwa hivyo wajue kabisa atakayemfanyia matatizo Ali, basi amefanya matatizo, na matatizo hayo ajue hakubaliani na Mungu. Mwenyezi Mungu mtie nguvu yoyote atakayemtia nguvu Ali. Maswahaba akitikia amin. Akaomba tena, Mwenyezi Mungu mpige vita yoyote atakayempiga vita Ali. Sasa tuwaulize, Ali hapa alipandishwa kwa sababu gani? Na maelezo haya yote yanatoka mbele ya maswahaba, Omar akiwepo, Uthman akiwepo, Abubakar akiwepo na wengine wote wakiwepo. Maelezo haya yalikuwa yanaashiria nini?
Bado yanaashiria haya kwamba Mtume hakukabidhi chochote, hakukabidhi chochote, hakumwachia yoyote. Aliuacha umma kondoo hafanyi, mchungaji wa kondoo hafanyi hivyo juu ya wanyama wake. Atakuja kuwa Mtume Muhammad juu ya umma wake, wakati mpaka anakufa asema umati, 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 umma wangu, umma wangu, umma wangu. Bwana ambaye anayekufa mpaka anakufa anaukumbuka umma wake. Mtume akamwambia yoyote ambaye atampiga vita Ali, Mwenyezi Mungu nawe mpige vita. Maswahaba wakaitikia amin. Akasema tena, yoyote Mwenyezi Mungu nawe mtie nguvu. Maswahaba wakasema amin. Alijua Mtume sallallahu alaihi wasallam watagawika maswahaba zake sehemu mbili, wako watakaomtia nguvu na wako watakaompiga vita. Ndio maana kataja yale mambo mawili. Wama yantiku anil hawa, hasemi kwa matamanio yake. Ashajua Mtume kama kiongozi mwenye busara na hekima, aliyejaa ilmu na upole, anajua hawa nawaongoza mimi, hawa wako makundi mawili hawa. Kwa hivyo liko kundi litamuunga mkono huyo Ali na liko kundi litampiga vita. Akalikabidhisha makundi yote mawili, akayakabidhisha kwa Mungu. Sasa wewe unasema alituacha tu hivi, hata habari hizi pia wewe hujazipata. Wanazo mashehe habari hizi kuliko hivi ninavyozungumza mimi, lakini hawataki, hawataki. Ana yufakun, kwa nini mnapinga haki mashehe? Ana yufakun, kwa nini mamufti mnapinga haki? Wanavyoni, kwa nini mnapinga haki? Nasema mnapinga kwa nini? Kwa sababu hamtaki kututangazia sisi, na nyinyi ndio mmeshika hatamu, ndio mmeshika hatamu ya dini hii. Lau kama nyote mtasimama kukaa kitu kimoja mkatangaza haki hii, Kama vile anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa qul jaa al-haqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuka. Mkaondosha batili mkaweka haki, basi batili itaondoka na sote tutarudi pamoja. Lakini mmenyamaza, mmenyamaza jamani. Sasa wanasimama watoto wenu wanapambana huko na ukweli mnao nyinyi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mpe nguvu yoyote, mtie nguvu atakaye msaidia Ali, na muondoshe nguvu, mpige vita yoyote atakayempinga Ali. Sasa imekuwaje sasa? Na Mtume siku moja aliwaambia maswahaba zake radhiallahu anhu, aliwaambia hivi: maswahaba zangu nakujulisheni, bado Uislamu sasa umeshashika nafasi sawa sawa, hakuna mtu anayeweza kusema fyoto fyoto, wote watu wako wanaongozwa na kalima. Akawaambia Mtume maswahaba zake, jamani, jihadi ndogo imekwisha, tumemaliza jihadi ndogo, sasa kuna jihadi kubwa. Maswahaba wakashtuka, ya Rasulullah, jihadi ya upanga, ya vita, watu wamekatwa shingo, watu wamekatwa mikono, watu wameuawa, wakaacha mayatima, wakaacha vizuka. Hii jihadi ya Rasulullah unasema ni ndogo? Asema ndio, hii jihadi ndogo. Iko jihadi kubwa inakuja kwenu sasa. Jihadi kubwa ipi? Mtume akamwambia jihadi nafsi. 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 Hii ndio jihadi kubwa. Na maswahaba radhiallahu anhu tunasema hayakuanguka maneno ya Bwana Mtume. Jihadi ya nafsi ndio jihadi kubwa, na jihadi ya nafsi ndio imetufikisha hapa, imewashinda ashabu. Maswahaba Mtume wameshindwa na jihadi ya nafsi, na ndio Mtume akasema hii ndio jihadi kubwa. Lau wangeziweza nafsi zao, maanake mambo yalikuwa wepesi, yalikuwa mepesi. Wote wametangaziwa wazi wazi, yako peupe, na wanaambiwa, na dua zinaombwa, dua zinaombwa, zinaombwa dua. Yoyote atakayempiga vita Ali, naye mpige vita. Yoyote atakayemsaidia Ali, nawe msaidie. Dua zinaombwa. Lakini jihadi ya nafsi, na kama tulivyosema mwanzo, binadamu baada ya kuondoka Mtume, sasa vita vya nafsi ndivyo walivyoanguka ashabu nabii. Masahaba Mtume waliangushwa na vita vya nafsi, lakini mambo yote walikuwa wanayajua, yalikuwa wazi kabisa, lakini jihadi ya nafsi ikawashinda. Na sisi tumo ndani ya jihadi ya nafsi vile vile. Unaonaje we mtu ulikuwa ukiwatangazia watu, tena Unaonekana kwamba wewe uko sawa sawa sana, kelimizi wako wote wanakuunga mkono kwa yale mambo gani? Unawaambia kwamba Mtume hakuacha mrithi, au Abubakari ni mrithi halali. Unawaambia hivyo. Leo uje uambie jamani, mimi binadamu nakupatia na kukosea, nimekosea. Kwa kweli maneno haya yanayozungumzwa sasa, haya ndio maneno sahihi na sisi tunafaa kufuata hivyo. Unasemaje nafsi yako? Unafikiri ni mchezo? Nafsi itakwambia usikubali bana. La amara bisui nafsi. Nafsi kazi yake kuamrisha ubaya, tukwambia shika hapo hapo bana, utapoteza heshima yako, utachekwa, utazomewa, utaonekana si lolote si chochote. Japo kweli tulia hivyo hivyo, uchunge heshima yako. Nafsi inakwambia hivyo, lakini ukweli wenyewe anakwambia Mtume ndo akasema hii nafsi ndio jihadi kubwa. Kwa hivyo tupambane na jihadi ya nafsi ili tupate kushinda. Lakini kama utaondoka na nafsi yako hukuimudu tena, ndugu yangu, tunakwenda kwenye balaa. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimekuachieni vizito viwili, kama mkishikamana navyo vizito hivyo viwili hamtopotea milele, hamtopotea milele. Na Mtume akasema kitabu cha Mwenyezi Mungu na watu wa nyumba yangu. Hivi ndio alivyotia guarantee Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tukifuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na tukafuata na watu wa nyumba yake hatutopotea milele. Kwa maana wale hawatopotea, sisi hatutopotea, na watakaokuja baada yetu hawatopotea, hatutopotea milele. Tazama lugha iliyotumika. Sasa tunababaika watu, tunababaishwa. Sasa na kundi lililotajwa hapa ni moja tu, tuelewe. Kundi katika makundi 74, kundi ambalo linaambiwa lenye kufaulu ni moja, ni moja, ni moja. Kundi la kufaulu ni moja tu basi, hakuna mawili. Kama ingesema mawili basi tungesema hey, hili la kwanza na la pili ni hili. Kama tungeambiwa matatu tungesema hili la kwanza, hili la pili, hili la tatu. Kila mmoja angechagua lake. Lakini kundi ni moja kati ya makundi 74, kundi ni moja. Na Mtume anasema na Mtume ameshampandisha mtu wake wa kundi lake yeye, kapandishwa kwenye kile na maswahaba wote wakiwepo pale. Mtume kapandisha mtu wa kundi lake, na akasema kama nilivyosema mwanzo, huyu ndio Haruna wa umma huu, maana afatwe. Akiondoka Musa anaingia Haruna, naondoka mimi, Haruna wangu ni huyu. Na akasema Haruna wa umma huu ni Ali bin Abi, ndio Haruna wa umma huu. Akasema yoyote atakayepiga vita kundi ambalo
Hivyo. Ndugu zangu Waislamu, kundi aliloliacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kundi aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kulitaja na kulitaka lifahamike, na masahaba wakalikubali wakalichukua baia, ni hili kundi la Sayyidina Ali bin Abi Talib. Hakuna kundi jingine, kundi linalotakiwa ni hili moja, na hili kundi ndio kaliasisi Mtume, kama vile wanasema ndani ya makundi 40, ndani ya makundi 74 kundi moja tu. Basi kundi ndio hili aliloasisi Mtume. Makundi mengine yaliyoasisiwa na mengine wala hayamo, hayakubaliki. Hawezi mtu akalikubali kundi ambalo halina ijaza ya Allah, halina ijaza ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili kundi kalichagua Mtume na maswahaba wakalijia baia na wakalikubali, tumefahamiana, na wakalipongeza. Sasa ikiwa hili kuna watu wanasema bado, sasa je, tutashika kundi gani ndugu zangu Waislamu?
Ndugu zangu Waislamu, Allah ameshatuchagulia na kiongozi katuchagulia na nyumba ya kushikamana nayo sisi katuchagulia. Lililokuwa linaleta tabu sasa lipi ndugu zangu? Mpaka hatuelewani, mpaka watu tusifuate maneno ya barabarani, tusifuate maneno ya barabarani. Kama tunavyosema wenzetu waliteleza, waliteleza kwa sababu hili kundi ambalo ndio kalipitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kaliridhia Mwenyezi Mungu, na kiongozi ambaye walimkubali wao na ndio aliyotajwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, wakamkataa. Watu wakachukua nafasi ile.
Nafasi sasa wakaichukua wao, hawakukubali lile. Na huu ndio binadamu tunaosema, badili ya kuridhia. Na Mtume ndio alivyosema, mtakuja kufeli katika vita vya nafsi. Walikuwa tayari, ilikuwa kila kitu tayari, Mtume ameshapanga, lakini jihadi nafsi ikawashinda, na akawaambia jihadi ya upanga ni ndogo, kuna jihadi kubwa, jihadi ya nafsi, mtu kupambana na nafsi yake. Haki ana jambo analitaka, moyo wake unalipenda, lakini lile jambo sasa hakupewa yeye, kapewa mwingine, akakubali kwamba haki hii ni ya fulani, kwa hivyo mimi natulia, pamoja naipenda naitaka na najua ina heshima, lakini natulia akae fulani. Hii sasa ndio jihadi ya nafsi. Akaweza hivyo, amefaulu. Lakini maswahaba radhiallahu anhu walishindwa jihadi ya nafsi, walimpigia bai Ali, wakamkubali, wakaomba dua na kila kitu, lakini ilipokuja sasa muda kwamba sasa Ali achukue nafasi yake, wakasema hatukubali. Kila mmoja akasema ni yake, yeye ndio mwenyewe ndio anafaa, na akapata watu wa kumuunga mkono, na mpaka hii leo wako watu wanaunga mkono kwamba hii ni sawa sawa tu, ni sawa sawa tu, na maelezo haya na zaidi ya haya wanayo, lakini ndio jihadi ya nafsi. Wameshindwa pia, wameshindwa, sio mchezo. Mpaka Mtume kasema hiyo ndio jihadi kubwa, unafikiri ni maskara? Washashindwa na wao sasa. Sasa na sisi tutawakali sasa, tutawakali, tuungane, tukubali, tusiingie kule alikokataa Mtume. Mtume aliomba mpige vita yoyote atakayempiga vita Ali. Sasa leo anapigwa vita Ali, inapigwa nyumba yake, linapigwa na kundi lake. Wale waliokubali baya wakashika mpaka sasa, hawa sasa ndio wanapigwa vita na wanaambiwa hawa ndio makafiri, hawa ndio makafiri. Wale Waislamu wa dhati, wale walipokamata mamlaka, wale Waislamu ambao walipinga maneno ya Mtume, walipokamata mamlaka wakakufurisha ili kundi la Ali, wakakufurisha, hawakuikubali nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio tumefika hapa sasa. Sisi tunatakiwa turudi sasa sote, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah aliyasema Mtume, wama atakum rasulu fakhuzuhu wama nahakum fantahu, mliokatazwa acheni, tulishakatazwa, tulishapewa, sasa tuache, tukamate hili la Mwenyezi Mungu na mtume wake Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio tukamate na hili ndio litatuongoza. Na kufeli kwetu na kuanguka kwetu, tumeanguka baada ya kupigana na hilo. Na tuelewe kesho na kesho kutwa na leo, kundi linalotakiwa moja, kundi ambalo Mwenyezi Mungu ametuchagulia na Bwana Mtume katudhihirishia na kiongozi katupa, na sio katoa siri dhahiri. Na baada ya kutengenea hayo yote, baada tayari kundi kishalileta, kiongozi wake tayari yupo, bana, mamlaka yote tayari kashampa, na Mtume anasema huyu Ali yoyote atakayemfuata. Tena akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayempenda huyu Ali amenipenda mimi. Haya ndio maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayempenda Ali amenipenda mimi, na atakayenipenda mimi amempenda Allah, na atakayemchukia Ali amenichukia mimi, na atakayenichukia mimi amemchukia Ali. Yote hayo yanatia nguvu upande huo. Sasa haya maneno yapo na viongozi, lakini jihadi ya nafsi ndio imetumaliza, na mpaka hapa sisi nasi tunatakiwa tupambane na jihadi ya nafsi. Ndio leo bado tunajitia kama hatuoni, manake mashehe wanajitia kama hawaoni, kama hawakusikia, kama basi hivi. Kwa hivyo ndugu zangu mashehe, tunawaomba inshallah, tunawaomba mashehe tayari msimame sasa, msimame katika haki. Wakul jaa alhaq wa zaka albatil inna albatila kana zahuka. Umefika wakati sasa haki isimame, watu wa nyumba ya Mtume waheshimiwe, kitabu cha Mwenyezi Mungu kiheshimiwe, baia ile waliochukua maswahaba, hata kama wao wengine waliponyoka, lakini sisi tuiheshimu, turudi pale, sio kuwaita watu waliochagua wakakubali baya Mtume kuwaita makafiri. Na hakuna njia nyingine ndugu zangu, hakuna njia nyingine, lazima tukubali sasa hivi kwamba haki innal batila kana zahuka, na haki imeshakuja. Basi sasa tufuate haki, tuanze maisha mapya na tuone kama tutashikamana na watu wa nyumba ya Mtume bana, halafu tuone kwamba sisi eti tutachezewa chezewa, tutavurugwa vurugwa. Haiwezekani. Huku kuvurugwa tunakuvurugwa, huku kuchezewa tunakuchezewa, tunachezewa kwa sababu ya makosa yetu wenyewe, ya makosa yetu wenyewe. Wale walioshika njia sawa sawa eti wanaitwa ndio makafiri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sisi wote sasa, usiogope jina bwana, usiogope jina.
Jina hata likiwa wewe mwenyewe ulisharogwa ndani ya akili zako. Leo mtu akisikia Shia anaona kama katajiwa kafiri. Ndio ilivyo, tulifikishwa hapo. Tulifikishwa hapo. Ukitajiwa Shia wewe unaona kama umetajiwa kafiri. Tulifikishwa hapo. Na wala hukutakiwa uelewe kwamba hili kundi moja ndio hili la Mtume Muhammad kachagua, na hawa wameitwa kwa sababu wamekubali huku. Kwa hivyo na sisi tukubali. Tukubali, tushikamane wote. Tusiogope majina. Majina ni jambo jingine. Ishakuja haki, tukubaliane na haki, tuache batili. Kwa hivyo tushikamane wote katika kalima na tushikamane wote katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kila aliyeingia ndani ya nyumba ya Bwana Mtume, basi na sisi awe ndugu yetu, awe jamaa yetu, tukamate dini kwa pamoja, tumefahamiana, kwa sababu hakuna uongofu utakaopatikana kinyume na hiyo. Yoyote tutakayemfuata sisi atatupoteza tu, atatupoteza tu. Na tutakuwa tumepotea, tumejipoteza wenyewe. Tushaekewa kila kitu tayari. Haikuwa siri. Tumefahamiana. Watu wakagawika sehemu mbili. Watu wale wako waliokubali ya Ali wakamfuata, na wako waliokataa. Kwa hivyo sisi tuingie katika watu waliomkubali, tumkubali, halafu tuone vipi maisha yetu, vipi hatima yetu itakuwa. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, Allah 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 Allah, umeshapita wakati wa kuchagua silo. Lazima turudi, madhali Mwenyezi Mungu ameshatuonesha wapi tuende, nini tushike. Hakuna jengine hapa ndugu zangu Waislamu, hakuna. Hebu tuulizane tu sasa, kundi liko wapi? Kama tutalikataa hili ambalo katuchagulia Mtume na watu wa nyumba yake, sasa sisi tunalikataa. Haya, tutafute jengine sasa, tutafute jengine. Liko wapi? Liko wapi lililopata ridhaa ya Mwenyezi Mungu na likatangazwa na Bwana Mtume? Liko wapi? Je, tutabaki bila mfumo maalum? Tutabaki bila kundi ambalo kalitaja? Tutabaki sisi tujibakie wenyewe tu, tujibakie, hatuna uongozi, wakati uongozi tumeshachaguliwa. Wenzetu radhiallahu anhu walifanya vizuri baada ya kumkubali Ali na wakakubali kuingia ndani ya nyumba ya Bwana Mtume. Sio waliachwa hivi hivi tu, walikuwa wanapigwa, wanauliwa, kama tulivyosema. Yuko bwana mmoja anaitwa Yazidi, ameua karibuni watu 10,000 Madina, kaua watu 10,000 Waislamu waliokubali nyumba ya Mtume, 10,000 kaua kwa kuzima hii nuru. Lakini bado hawa 10,000 kizazi chao kilisimama pale pale, kizazi chao, na walikuwa wakiitwa hivyo hivyo makafiri. Makafiri. Watu walishakamata utawala, walishakamata nguvu zile za dola, walivyokamata wakawakufurisha wale Waislamu wa haki, wasema hawa makafiri bwana, makafiri. Na kila aliozalia aliyokuwa akizaliwa akishika hilo, hawa makafiri, akishika basi, na yeye akifika anaimba hawa makafiri. Na tuliimbishwa mpaka sie leo, mpaka sie leo. Wafuasi wanaomfuata Ali wanasema, wanaambiwa ni makafiri, lakini sio makafiri. Hii makafiri iliingizwa kisiasa, watu wasitambue, ilizibwa haki. Sasa haki iko wazi wazi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunamalizia kwa kusema kwamba sisi lazima tumfuate Saidina Ali, lazima tufuate nyumba ya Bwana Mtume, lazima tufuate amri, na kama tutaacha amri tukatengeneza yetu, ndio yetu yatatufikisha hapa, na tutarajie baadaye madhara yatakuwa zaidi. Mwenyezi Mungu tunakuomba, tunaomba mashehe zetu, tunaomba maulamaa, wanavyuoni wetu waeleze sasa, umeshafika wakati. Na hatuwezi tukashikamana kama hapa hatukupataka pale alipotushikamana napo Mtume. Tukipakataa pale hakuna pengine tutashika, tutakuwa hivi hivi, tunapondana tu, tunapondana tu. Huyu akisimama anasema hawa makafiri, huyu akisimama akisema makafiri, na kila mmoja atasema kundi lake. Akikwambia leo kwamba mtu kama kundi langu ndio sahihi na kupitisha kwenye kundi hili sahihi, muulize kalitamka nani, lilitamkwa wapi, na alilikubali nani, na alilipata bai ya maswahaba? Atakwambia si hoja hivyo, hiyo si lazima hivyo, si basi jua hili sio kundi. Tunachagua kundi ambalo ameliridhia Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume akalitaja, na maswahaba wote waliliridhia na wakampongeza yule bwana kwamba baghi baghi, wote waliridhia. Hakuna aliyobaki bila kuridhia, hakuna ambaye hakutoa abaya. Hili kundi ndio sisi tunaliunga mkono, na linalotakiwa ni moja tu.
Hili Allah hakuficha, Mtume hakuficha. Ndani ya makundi 74 linatakiwa moja. Sasa wewe kama unaliona hili alilolitaja Mtume likapata baia ndani ya tarehe 18 mfungo 3 likapata baia, na akaeleza kwamba kiongozi wake ni Ali, na mimi na yoyote ambaye alikuwa mtawalia wake ni mimi, basi tayari mtawalia wake baada ya atakuwa Ali. Na huyu Ali ni kama akasema Ali ni kama Haruna wa umma huu. Wakati akiondoka Musa anaingia Haruna, Haruna wa umma huu ninayekuachieni mimi ni Ali. Haya yote kwa pamoja, na akasema nimekuachieni nyumba yangu, kitabu na nyumba yangu, mkishikamana na hivyo hamtopotea. Sasa sisi tushikamane na hivyo. Mashekhe tunawaomba, mamufti tunawaomba, wa dunia nzima, wanavyoni tunawaomba, mtukutanishe sasa hapa. Kazi yenu sasa iwe hii ya kutukutanisha hawa, tuwe kitu kimoja, ipatikane ile ihtisamu ya pamoja. Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma ataita wa qina sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka wa innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa tawallaita falakal hamdu ala ma qadaita nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa barik wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin.